Mke wa Rais Mama Janeth Magufuli leo amesherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa katika taasisi ya magonjwa ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam na kutoa wito kwa Watanzania kumuunga mkono katika kusaidia watu wenye mahitaji ikiwa ni pamoja na wagonjwa.
Mama Janeth Magufuli amesema ameamua kuwatembelea na kuwafariji wagonjwa hospitalini hapo kwa kutoa msaada huo kwa kuwa yeye alizaliwa katika hospitali hiyo tarehe na mwezi kama wa leo. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kujenga utamaduni wa kuchunguza afya zao mara kwa mara, lengo likiwa ni kubaini magonjwa yanayoweza kutibika akiwa katika hatua za awali, ambapo pia amewapa pole wagonjwa wote waliolazwa hospitalini hapo na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awaponye haraka ili waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Mama Magufuli ambaye aliongozana na mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema pia amewapongeza madaktari na wauguzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kutibu wagonjwa mahala hapo.
Mfalme wa amani, tukiamini kwako hakuna kinachoshindikana Bwana. Baba, tunaachia baraka zako mikononi mwako, endelea kuwa pamoja nao kuwafariji katika kipindi hiki. Tazama, ni kipindi kigumu cha mateso, wamekata tamaa, lakini tunaamini Bwana uko pamoja nao, mfalme wa amani. Ninakushukuru Mungu nikisema asante Yehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba na kushukuru, amina. Amen. Barikiwe sana.
Wakina mama wa wilaya ya Ilala na Temeke kutoka katika manispaa yetu tukasema sisi tutakusindikiza, lakini hatukuwaleta wote, sababu tungewaleta wote hapa pasingekalika hapa. Wangekuja we na mikungu ya ndizi, wangekuja na vikapu. Tukasema basi tuje sisi wachache. Kwa hiyo mama, na sisi tumekuja kukuunga mkono.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road Dr. Julius Mwaisalage kwa upande wake amemshukuru mke wa rais Mama Janeth Magufuli kwa moyo wake wa kujitolea kwa kusaidia wagonjwa hospitalini hapo, kwa kuwa kitendo hicho amesema kinawatia moyo wao kama wauguzi, lakini pia kinarudisha imani kwa wagonjwa na kujiona kuwa hawako peke yao.
Kutokana na nchi kwenda kwenye uchumi wa kipato cha kati, watu wanaishi zaidi, na hiyo saratani ndio zinakuja pale. Kwa hiyo ni moja wapo. Lakini ya pili ni hiyo kwamba kuna mitindo ya maisha ambayo haifai, mfano matumizi ya vyakula ambavyo visivyofaa, matumizi ya tumbaku, matumizi ya vilevi. Tunashukuru serikali sana kwa kuhakikisha kwamba hivi viroba vimepigwa marufuku. Hiyo tunapongeza sana sisi kama taasisi ya saratani ya Ocean Road ambao wagonjwa wengi ambao tunawaona wengine wamesababishwa na vilevi. Tunashukuru sana kwa haya maagizo ambayo yanatolewa.
Mke wa rais Mama Janeth Magufuli kwa kushirikiana na wanawake wa wilaya Ilala na Temeke wakiongozwa na mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema wametoa msaada wa vitu mbalimbali kama vile mchele, maharagwe, sabuni za kufulia, sabuni za kuogea, maziwa ya unga, juisi, taulo za kike, vitenge, kanga, misuli, mafuta ya kujipaka na dawa za meno. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.